Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Manispaa ya Kinondoni ni mojawapo ya wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam na ina mtandao wa barabara wenye kilomita 1663.58. Katika mtandao huo tuna makalavati 237, lakini pia tuna box kalavati 12 na madrifti 14. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mchanganuo wa barabara ambazo tunazo tunazosema zina kilomita 1663.58 ni kwamba kilomita 165.417 ni barabara za lami au zege, lakini kilomita 381 ni barabara za changarawe za kifusi, alafu kilomita zingine zilizobaki ambazo ni 1116.838 ni barabara za vumbi ambazo hazina zege wala lami wala changarawe, barabara za vumbi.
Iko hapa. Ah, okay, sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukurasa unaofuata ni hali ya mtandao. Hali ya mtandao wetu wa barabara katika manispaa ya Kinondoni una hali nzuri, kilomita 187 kutokana na ukaguzi ambao tuliufanya mwezi wa sita. 187.14 ni barabara ambazo ziko katika hali nzuri, lakini barabara ambazo zipo katika hali ya kuridhisha ni kilomita 293, na hali kadhalika barabara ambazo haziridhishi ni kilomita 1183 ambayo ni sawa na asilimia 71.13. Hiyo yote inaleta mtandao wa barabara wenye kilomita 1663.5. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika bajeti ya matengenezo na ujenzi wa barabara kwa mwaka wa fedha 2021 2022 tuna kilomita 180.89 ambazo zimetengewa bajeti ya kufanywa matengenezo. Katika mchanganuo ambao nimeutaja hapo chini kwamba tutakuwa na matengenezo ya kawaida ambayo ni routine maintenance, tutafanya kilomita 146.09. Hiyo ni kufanyia matengenezo barabara ambazo zipo katika hali nzuri ziendelee kuwepo katika hali nzuri. Lakini pia tutafanya matengenezo ya sehemu korofi. Sehemu korofi kwa maana ya kuweka kifusi au sehemu ambayo barabara ya lami ni imechakaa, tunakata na kurekebisha, yenyewe itakuwa na jumla ya kilomita 22.31. Lakini hali kadhalika tutafanya matengenezo ya muda maalum kwa kilomita 12.49. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hizo kilomita tulizozitaja ni asilimia 14.21 ya mtandao wote wa barabara utakaofanyiwa matengenezo. Na hii itatumia bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 5.9. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali kadhalika kilomita 11.15 zitafanyiwa ukarabati mkubwa na zingine zitatengenezwa, zitajengwa upya kwa maana ya fedha za ukarabati mkubwa pamoja na ujenzi kamili ambazo zipo katika bajeti ya maendeleo.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maeneo hayo ni Mbweni tuna kilomita 7 itafanyiwa ujenzi pale, lakini pia Miazini Burumawe tuna kilomita 1.35, lakini pia tuna barabara ya Warioba iliyopo pale msikiti wa Warioba itajengwa kwa kiwango cha zege, lakini ipo pia barabara ya Chwaku yenye urefu wa kilomita 0.6 na Mangano yenye urefu wa kilomita 2.56. Hizo zote zitatengenezwa katika mpango wa maendeleo development budget ya mwaka wa fedha 2021 2022. Na kazi zote hizo ziko katika hatua za manunuzi kwa hizo zote za development.
Yes.
Katika fedha ambazo zimepangwa za matengenezo tayari wakandarasi 10 wamesha saini mikataba. Mwezi mmoja uliopita walisaini mikataba wakandarasi 10 ambao mbele yako ndio baadhi yao wamehudhuria hapa kukusikiliza kutoa maelekezo ya namna ya kutekeleza hiyo miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika miradi ambayo tumepanga, miradi 10 bado ipo katika hatua za manunuzi. Miradi hiyo ndio hiyo niliyoitaja ya Mbweni, Warioba, Chwaku, Mangano na Miazini Burumawe. Hiyo ipo katika hatua za manunuzi na muda wote watasaini na hivyo watatuunga sisi pia kuendelea kutekeleza katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika fedha zote hizo za maendeleo pamoja na za matengenezo. Matengenezo nimesema bajeti yake ni bilioni 5.9, ndizo fedha ambazo zitatumika katika matengenezo ya kawaida ya muda maalum na ya sehemu korofi. Lakini jumla sasa ya fedha zote zitakazotumika kwa maana ya maendeleo hizo nilizozitaja za Mbweni, Miazini Burumawe pamoja na Chwaku Warioba zitagharimu jumla ya shilingi bilioni 21 milioni 184 na laki 278. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ni taarifa fupi ambayo ni mipango ya utekelezaji wa kazi za matengenezo ya barabara katika manispaa ya Kinondoni. Na pamoja na hiyo tuna changamoto anuai Zinazotukabili katika manispaa ya Kinondoni kwa maana ya utekelezaji wa kazi zetu za barabara. Moja ni kiwango kidogo cha fedha za matengenezo, maintenance, kwamba mahitaji ya fedha ni mahitaji ya matengenezo ni makubwa ukilinganisha na fedha ambazo tunazipata kupitia mfuko wa barabara, yani road fund. Kwa hiyo mkakati ambao tumeweka ni kwamba tuendelee kuhamasisha wenzetu wa halmashauri kwa maana ya kutenga fedha za own source ili waweze kufadhili baadhi ya barabara ambazo zinakuwa zimekosa matengenezo kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara. Lakini pia tuna changamoto nyingine kwamba kuna maeneo mengi yanahitaji ujenzi wa mifereji. Kama unavyojua, tumekuwa tukitembea maeneo mbalimbali. Moja ya kero kubwa zinazotajwa na wananchi ni mafuriko wakati wa mvua. Kwa hiyo ni changamoto hasa maeneo ya Msasani, Biafra hapa, Kunduchi, Mbweni kwenyewe, Tegeta na Mto Kiboko hapa, kote huko ni shida katika kipindi cha mvua. Watu wanakuwa wanashindwa kuingia makazini kwake kwa sababu ya mafuriko. Kwa hiyo tunahitaji kufanya usanifu kwa kujenga mifereji hiyo ili kuokoa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo yanaweza kaathirika kwa kutumia mvua ambayo inanyesha kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Februari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto nyingine ni uchimbaji wa michanga katika maeneo ya mito. Wananchi wengine wanachimba michanga kwenye maeneo ambayo ni madaraja. Imejenga madaraja lakini chini pale unakuta watu wanachimba mchanga kwa ajili ya matumizi ya ujenzi katika makazi yao. Hiyo inasababisha kuweza kuharibu miundombinu yetu, hasa madaraja. Inaweza kabomoka na hivyo investment ambayo serikali imeweka inaweza kuondoka kwa sababu ya uharibifu wa baadhi ya watu. Kwa hiyo hilo tumejipanga kwamba tutaendelea kutoa elimu katika maeneo anuwai ambako yamejengwa makalabati na miundombinu mingine ambayo inahitaji kuhifadhiwa na hata sisi wananchi na wakazi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna changamoto nyingine ni uwepo wa miundombinu ya TANESCO, DAWASA, utilities kwa ujumla, TTCL na kadhalika. Hizo huwa tunawasiliana na wenzetu wa taasisi hizo zingine ili waweze kuzitoa na hivyo kutuwezesha kufanya kazi za matengenezo au ujenzi wa barabara pale inapobidi, na hasa katika sehemu ambazo tumepanga kwamba tuweze kujenga hizo barabara. Kuna changamoto nyingine nyingi, lakini kubwa zaidi ni hizo. Zingine ni za kiutumishi ambazo makao makuu wenzetu TARURA wataweza kuzishughulikia kama ukosefu wa magari, uhaba wa watumishi na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa machache hayo naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Water drain. Mbweni inajengwa mfereji wa kilomita takriban 8 na mkandarasi anaitwa China Bridge and Bridge Corporation. China Bridge Corporation anajenga mfereji wa Mbweni Storm Water Drain. Lakini hali kadhalika tuna mkandarasi anaitwa Stekol. Stekol yeye anajenga barabara ya Magomeni Mapipa ambayo ina thamani kama ya bilioni 18, nao wanaendelea. Lakini pia tuna mradi wa Mwananyamala Mwanamboka pamoja na Muhimbili na kule kwa Msuguri ambayo inasimamiwa na manispaa ya Kinondoni, nayo ni kazi ambayo inaendelea na inatekelezwa na mkandarasi anaitwa China Railway Seventh Group. Hali kadhalika tuna mfereji, tuna mto Ng'ombe na mto Kiboko ambao unatekelezwa na fungu la 4 la mkataba ambalo lipo katika hiyo DMDP. Mkandarasi anayetekeleza hiyo anaitwa Chiko na thamani ya mkataba huo ni bilioni 32 na mpaka sasa yuko kwenye utekelezaji wa asilimia 65 mpaka 70. Kwa hiyo kazi hizo zote zinaendelea sambamba na hizi zingine za matengenezo ya kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuongea hayo, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili uweze kuongea na wakandarasi hao kama maelekezo yako yalivyo.